Mke wangu. Za hapa kwanza siku mbili tatu hizi maana yake nilikuwa nimesafiri kidogo nimetoka. Sijua hata ulikuwa unaendeleaje.
Salama tu. Ila wewe mwenyewe umerudi, acha kunipa nafasi mkio unaanza kucheza magemu yako. Si ukoje?
Nachangamsha akili. Unajua ukiwa unacheza cheza game kidogo akili inachangamka.
Yote 9 10 mwangu, hizo siku tatu zilizoondoka. Kaka nilishikwa mashaka zile siku tatu mwanzoni. Ila zile siku mbili zilizofuata, aka nikaishi kwa amani. Kama nini?
Kwa hiyo umeishi kwa mashaka yani. Umeishi kwa mashaka, hujatosheka umeenda tena kuishi kwa amani yani. Kwa hiyo unaniambia kabisa yani, unajiachia kabisa unaniambia yani. Hivyo mwanamke mbona ueleweki wewe? Ufanyiwe nini?
Sasa kinachokupanikisha wewe kitu gani hapa?
Wewe uelewi? Wewe uelewi nakuuliza?
Nilivyokuambia kwa amani roho, yani unaishi kwa amani, kwa amani namaanisha moyo wangu umesuhuzika kama Rastamani. Sasa kinachokufanya upanike kitu gani?
Kumbe ulikuwa unaongelea amani hiyo kama marasi, boom boom. Ungesema hivyo sasa. Sasa mke wangu unaanza kuniambia kwa amani. Wewe unafikiri mimi nitakuwa kweli na amani? Mimi nikajua amani mtu, mke wangu. Yaishe bwana.
Niache.
Kwa ndo umenuna?
Niache.
Mke wangu. Mke wangu.